Bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzisongesha stori zetu za kiburudani. Moja ya stori kubwa ambayo hatukizungumzia kwenye Recap na Mando ni baada ya Diamond Platinumz kuthibitisha kwamba amekubaliwa kolabo na Jason Derulo. Na ukiangalia issue ya Jason Derulo ni issue ambayo ina impact sana kwenye game yetu, ndio maana ukiangalia imetrend sana. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Hii issue haijatokea juzi wakati Diamond anamDM anaonyesha. Diamond alipanga kwamba aliplani hii nitakuja kuiposti lini. Unanielewa? So kwanza issue sio ya juzi. Hii ni ya muda tu. Inaonyesha Diamond alimtumia kitu Jason Derulo. I think alimtagi kwenye post aliweka, alafu akamtagi, alafu ile tag ikaenda kake, au alimtumia message au kivideo inavyoonyesha. Ilikuwa ni Machi 2, 2021. Huu ni mwaka wa 4 kwa maana hiyo. Ila juzi ndo Jason Derulo akajibu yes, inamaanisha yes sir. Unaelewa? Ndo kamjibu juzi yani. Inavyoonyesha, kwa sababu post inaonyesha, sio kwamba mimi naitunga, ni post ndio imeonyesha ni March 2021, yani post ya Diamond alio screenshot ndio inaonyesha. Na maana Diamond alimDM, alimtumia kitu mpaka kikafutika yani. A big fan my brother and I would really like to feature you on my song bro. Ndo Jason anamwambia let's go. Unaelewa? Ndo hii juzi sasa. Let's go. Send me the files, I will knock it out. Unaelewa? Jamaa anaomba kwamba nitumie faili, kwa maana nyingine nitumie demo, alafu mimi nitakurudia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia ilikuwa ni mwaka 2021. Nimeona watu wengi sana wanajaribu kumdogosha sana Jason Derulo. Na hiki mimi nipo siwezi kuwa crush kwa sababu kila mtu ana uelewa wake. Nataka kwanza nilizungumzie hili. Nimeona vijana wengi wanamdogosha sana eti Jason Derulo wa kawaida. Nataka niwaambie mwaka 2018 Jason Derulo alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliosuggestiwa, walioruhusiwa kutunga wimbo wa kombe la dunia. Wimbo ulikuwa unaitwa Kala. Jason Derulo aliimba wimbo wa kombe la dunia. Nyimbo zilikuwa ni nyingi, na maana ipi ambaye ilifanywa kuwa favorite? Sio kwamba lazima ule wimbo ndio umechukuliwa, wimbo ambao ulifanywa favorite. Lakini sio hicho tu. Ni miongoni mwa wasanii wenye subscriber wenye wafuatiliaji wengi, wenye subscriber wengi YouTube. Ana milioni 33, which is kampita mpaka Chris Brown. Angalia ushawishi wake ulivyo. Even Chris Brown ana milioni 26 I think. Yeye ana 33. Alafu pia wimbo wa Swalla una bilioni 1.7. Bilioni 1.7. Chris Brown wimbo wake wenye viewers wengi YouTube ni wimbo wa Royal ambao yuko na Tyga pamoja na Lil Wayne, una bilioni 1.3. Angalia jamaa alivyokuwa na nguvu. Lakini pia wimbo wa Wigo una milioni 900. Kwa maana yake ni kwamba YouTube, Jason Derulo, ukitaja wasanii wenye nyimbo zenye viewers wengi YouTube, Jason Derulo yupo kwa sababu ana wimbo una bilioni 1.7, na wimbo wenye viewers wengi ni Despacito ambaye Luis ambaye alimshirikisha Daddy Yankee, una bilioni 8 point something. Sasa yeye ana wimbo una bilioni 1.7, anatafuta bilioni 2. Angalia the way alivyokuwa na power even hata YouTube. Lakini sio hicho tu. Ukienda Spotify nyimbo yake, yani yeye ana nyimbo zenye bilioni 1. Wimbo wa Savage Love una bilioni 1.1, wimbo wa Swalla La La una bilioni 1.1, wimbo wa Want to Want Me una bilioni 1. Lakini pia Talk That, anaitwa Talk Diet, yuko na Two Chance una milioni 700. Huko nazungumzia Spotify. Alafu na Take You Dancing ina milioni 700 pia. Hivyo ukienda kwenye iTunes ana viewers wengi sana. Unaelewa? Kwa najaribu kueleza namna gani jamaa alivyo na power kwenye mitandao. Kingine kwenye upande wa TikTok. Ukienda TikTok, mwamba ana likes bilioni 1.3. Bilioni 1.3. Jason Derulo likes. Kwa wasanii yuko mbali sana. Sasa Spotify, msanii mwenye viewers wengi kwa wimbo mmoja ni The Weeknd na wimbo Blinding Lights. Blinding Lights ana viewers bilioni 4.2 Spotify. Lakini Jason Derulo ana wimbo na nyimbo tatu. Nyimbo tatu ameingiza Yenye streaming nyingi Spotify zina bilioni moja moja point something tatu. So ukiangalia ni yuko kwenye level ya wasanii wakubwa ambao wanafuatiliwa sana. YouTube anafuatiliwa, Spotify anafuatiliwa, kila kona anafuatiliwa. Ukienda TikTok, yeye ndio aliipa nguvu challenge ya Sholabam, kwa sababu challenge ya wimbo wa Sholabam ambaye kafanya Jason Derulo ndio ina viewers wengi zaidi. Unaelewa? Kwa vitu ambavyo nimekutajia mpaka hapo, Jason Derulo sio msanii wa kawaida. Ni msanii ambaye anafuatiliwa sana. Hilo moja. Mbili, Jason Derulo amefanikiwa kuwaandikia nyimbo wasanii kama P. Diddy, Puff Daddy kamwandikia wimbo. Cassie yule ambao ndo amemfungulia kesi P. Diddy amemwandikia wimbo. Kamwandikia wimbo Lil Wayne. Lil Wayne. Ukiona kijana wa Kitanzania anajaribu kumuongelea Jason Derulo kama yani msanii fulani ambaye yani kapoteana, atakuwa na matatizo, ingawa sio wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi, ila ni msanii ambaye akifanya kazi na wewe atakuwa na impact kubwa sana, hasa hasa kwa muziki wetu wa Bongo Flava. Impact yake ni kubwa, kwa sababu pia kutoa hit ni kubahatisha. Kutoa hit ni kubahatisha. Ni msanii ambaye level, yani generation yake ni akina Chris Brown, na Jason Derulo sehemu nyingi sana kampita Chris Brown. Ukienda YouTube yeye ana subscriber wengi kuliko Chris Brown. Ukiangalia nyimbo zilizotazamwa zaidi zenye viewers wengi YouTube, yeye ana nyimbo ina bilioni 1.7 swala. Lakini Chris Brown ana wimbo na viewers bilioni 1.3 unaitwa Royal, ambayo yuko na Lil Wayne pamoja na Tyga. Kwa yani yeye ni level, yani generation ya Chris Brown, kwa sababu Jason Derulo mwaka 2019 alianza muziki muda, lakini 2019 wimbo wa What Say ndio ulimtoa kwenye game. I think wengi mnamfahamu huo wimbo. Jason Derulo na Chris Brown walishawahi kupambanishwa kwa staili zao za uimbaji na staili zao za kucheza. Wote wana uwezo wa kucheza. Yaani wote, Chris Brown na Jason Derulo kwenye kucheza, wote wana uwezo huo. I think ndio wasanii ambao wana uwezo wa kucheza na uwezo wa kuimba kwa wakati mmoja. Jason Derulo na Chris Brown wanashindana. Kuna vitu watatofautiana, lakini wapo kwenye level ambayo wana compete kwenye baadhi ya vitu vingi sana. Hizi tu ambazo mnaona wasanii wanajaza uwanja, Jason Derulo kwake ni vitu vya kawaida. Ni msanii, yani ni msanii mkubwa sana. Nimeona wengine wanataja alifanya kazi na Rayvanny. Yes, 2017 walishirikiana na Rayvanny Coke Studio ambayo ilifanyika Nairobi. Walikutana pale Coke Studio kwa sababu mmekutana Coke Studio kwa lazima kuna namna mtabondi na nini, unaelewa? Even Rayvanny alishawahi kwenda mpaka nyumbani kwake Marekani. Rayvanny alishawahi kwenda mpaka nyumbani kwa Jason Derulo Marekani, na wakawa wanacheza cheza naye basketball. Kuna clip ambayo Rayvanny alipost wakiwa nyumbani kwa Jason Derulo. Kweli walikuwa na ukaribu na Rayvanny, walitengeneza ukaribu na Rayvanny na vitu kama hivyo. Unaelewa? Unajua imetrend zaidi kwa sababu ya ukubwa wa Diamond. Diamond ni msanii mkubwa sana. Na watu wasianze kusema Jason Derulo ni msanii wa kawaida. Sio msanii wa kawaida kwa sababu hapa Afrika hapa kwa numbers, sidhani kama kuna msanii anafikia kwa numbers. Wimbo wenye viewers wengi YouTube kutoka Afrika ni Calm Down ya Rema pamoja na Selena Gomez ambao una viewers milioni 898. Wenye viewers wengi kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kwa sisi watu weusi ni wa Rema na Selena Gomez. Na hii Selena Gomez ndo alipushi zaidi ikawa na viewers wengi milioni 800 na. So ukiangalia hivi vitu kwa mtu kama Jason Derulo kwenye upande wa numbers, he's a magical bro. Kwa yani tusipende kudogosha vitu. Eti kwamba Diamond kwa Jason Derulo, Jason Derulo ni msanii wa kawaida. Yani Diamond asishtuke. What? Msanii ambaye anatengeneza numbers. Ukiingia kwa wasanii wenye streaming nyingi Spotify yupo. Ukiingia wasanii wenye subscriber wengi YouTube duniani yupo. Ukiangalia wasanii wenye nyimbo zenye viewers wengi YouTube yupo. Unanielewa? So utakuja kumdogosha vipi Jason Derulo? Afrika kuna msanii gani anamfikia? Unanielewa kwenye upande wa numbers. So sio msanii wa kawaida. Generation ya Jason Derulo ni generation ya kina Chris Brown. Watu wanaodogosha wanakosea sana, wanamkosea sana heshima. Wanamkosea sana heshima Jason Derulo, wanamkosea sana heshima Diamond Platinumz.
Kwa ukiona mtu anamdogosha Jason Derulo, wewe mwenyewe unakaa unajiuliza, huyu anafanya nini? Yaani unafanya nini? Msanii ambaye alisha kutunga wimbo wa kombe la dunia Kala 2018 kwenye conference. Labda ukiniambia yani mimi sio msanii anayefanya vizuri sasa hivi, nitakubali. Lakini mfumo wa mziki wa Marekani ulivyo, system ya mziki wake na system ya mziki wa Kiafrika na Tanzania ni tofauti. Yaani msanii wa Kimarekani anaweza kakata miaka kadhaa, ana uwezo wa kuja kutoa ngome akatrend akarudi kwenye peak yake. Mwangalie mtu kama Kendrick Lamar. Kendrick Lamar ni msanii wa lini? Sio msanii wa kizazi hiki. Lakini angalia Kendrick Lamar, why ana trend sasa hivi? Karudi kwenye peak. Hiyo ndio system ya mziki wa watu, mziki wa wenzetu. Mziki wa wenzetu system yake ni tofauti kabisa. Mtu yoyote ana uwezo wa kukaa kwenye map muda wowote. Ukitaja mwaka 2017, 18, 19 mpaka 20, 21, Jason Derulo alikuwa ni miongoni mwa wasanii wanaofuatilia kwa sababu nyimbo ya Swalalala, nyimbo ya Wigo Wigo ambayo yuko na Snoop Dogg na nani, ni wimbo ambao nyimbo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zaidi. Kuna wimbo unaitwa Love Not War, hakuna mtu asiyemjua. Huu umetoka miaka mitatu iliyopita tu. 3 years iliyopita. Jason, miaka mitatu iliyopita. Unakaribia views milioni 200 na miaka mitatu. Bonge la ngoma, nenda kaangalie, inaitwa Love Not War. Sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kiukweli lazima tuwape heshima. Ndio maana nimesema Diamond lazima afanye remix na msanii ambaye ana numbers kubwa kwenye Spotify, iTunes na Apple. Sasa imagine akibahatisha kufanya remix ya Komasava na Jason Derulo. Tayari tutakuwa tumewini sehemu kubwa sana. Tutawini kwenye upande wa numbers. Tutawini sehemu kubwa sana ambayo itakuwa na impact kwenye mziki wa Bongo Flava. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Watu wengi wanajaribu kusema Diamond analeta heshima vipi na wakati kaimba amapiano, hajaimba Bongo Flava. Kupitia jina la Diamond hatuangalii kaimba mziki gani. Kuna wasanii wanafanya vizuri wanaimba hip hop. Hip hop ni mziki wa Kitanzania, ni mziki wa dunia nzima, si ndio? Kuna wasanii wanafanya vizuri wanaimba reggae. Reggae ni mziki wa wapi? Msanii kufanya vizuri kwanza afungue milango. Inawezekana impact yako usione sasa hivi. Ndio kaimba mapiano, ila huyo msanii anatoka wapi? Msanii anatoka Tanzania. Producer aliyotengeneza wimbo anatoka wapi? Anatoka Tanzania. Kwanza tusianze kushindana kimziki. Kwanza tutafute mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuwashika wengine mikono. Yaani mimi nataka nyie ndio mziki uende. Nani anaupeleka? Mimi nimefurahi kwa kweli. Kilio changu siku zote ni kuangalia wasanii wetu wanafika level hizi. Unajua Diamond amesha set standard yake. Mpaka sasa hivi Diamond anajaribu kujenga mizizi kwenye standard aliyoiset. Since anafanya kazi na Ne-Yo, Rick Ross, Morgan Heritage, Omarion na wengine na kina P Square, haikuwa jambo la kubahatisha. Haikuwa tu mtu kakurupuka. Mtu alikuwa na set standard, ana set standard. Ndio maana leo utataja wasanii wote utasema lakini huyu mkubwa, lakini Diamond alishafanya collab na Rick Ross. Unaelewa, na Omarion na Ne-Yo. So Diamond amesha set standard ya ukubwa wake. Kuna kitu anakitafuta. Nao amewini kwenye upande wa engagements, upande wa kwenda popular, upande wa promo, bado sehemu moja tu, upande wa numbers. Upande wa numbers ukiwapata watu kama kina Jason Derulo ambao wana uwezo wa kufikisha streaming bilioni 1 Spotify, umewini. Tukiwini upande wa numbers, tutakuwa na uwezo wa kuingia hata kwenye chart top 100 Billboard huko, kwenye chati kubwa duniani. Rayvanny alifanya collabo na Maluma. Maluma kwenye upande wa numbers yuko kwenye level ya kina Jason Derulo. Ana bilioni 1 kafikisha Spotify wapi milioni ngapi, unaelewa? YouTube kafikisha ma viewers mengi, viewers wengi na nini, ana ma streaming kibao. Kwa hiyo Rayvanny aliwini upande wa numbers kwa Maluma, na ndio maana Tetema leo original yake ambayo yuko na Diamond, Tetema ina streaming Spotify milioni 42. Na Maluma alipushi sana. Unaelewa, Maluma alipushi sana. Kwa hiyo ukishafanya collab na msanii ambaye yuko vizuri kwenye upande wa numbers Spotify na iTunes, even wewe nyimbo zako pia zinaanza kutazamwa. Komasava ina milioni 1 tu, milioni 1 tu Spotify. Ndogo sana. Ndogo sana. Wa Nigeria wana uwezo wa kufikisha milioni 200, milioni 300. Wa Nigeria wameshafika level hiyo. Sisi bado tuko kwenye milioni 42. Ona tofauti ilipo hapo. Sisi bado tunatafuta ile standard. At least tu na msanii ambaye ana uwezo wa kupata plays au streaming Milioni 100. Milioni 100 tu Spotify. Tunapataje? Lazima tushirikiane na wasanii wenye uwezo mkubwa Spotify. Spotify, iTunes, Apple na platforms zingine. Tutawapataje wale? Ndio akina Jason Derulo. Unaelewa? Lazima. So, hiyo ni hivyo. Lakini mimi concern yangu ni moja. Issue ya DM kwa wasanii wa Kimarekani, kweli tuwapongeze wanavyopambana. Lakini hii kwa nini waga haifunction? Kwa nini wasanii wetu wanatuambia wame DM msanii fulani, msanii fulani, msanii fulani? Collab hazitokagi. Nandy na Usher Raymond mpaka leo kazi haijatoka. S2Kizzy ameshawahi ku DM na wasanii wakubwa akina Fat Joe, akina Conboi, akina Fat Joe. Unaelewa, Wizkid, akina Swahili, akina nani? Hizo ngoma ziko wapi? DM ya Diamond na Jason Derulo isiwe kama hizi zingine za kina Daya, Nandy na wasanii wengine ambao DM nyingi lakini kazi hakuna. Inakuwa sasa sisi wasanii wa DM. Roma imeonyesha pia wamechekiana na Jadakiss, rapa kutoka nchini Marekani. Lakini hizi DM sometimes zinabaki, mashabiki wanaanza kuambia hizi DM natengeneza kwa sababu kazi hazitoki. Kwa mmekuwa kama yani mshatafuta namna ya kuwahadaa mashabiki zenu, ya kuwadanganya mashabiki zenu kwamba mimi nimechekiana na Jason Derulo, nimechekiana na Usher Raymond na nani, lakini kumbe mmetengeneza tu. Kwa sababu mitandao sasa hivi ina uwezo wa kutengeneza. Mwijaku kasema akamDM Chris Brown, akamjibu Chris Brown akamjibu. Una uhakika? Sasa watu kama wale ndio wanatengeneza, hata wasanii wana uwezo wa kutengeneza DM. Mwijaku kasema akamDM Chris Brown, Chris Brown kamjibu eti kupitia ngoma ya Komasava alimshawishi yeye. Sawa, inawezekana kweli, lakini hiyo inawaharibia wasanii ambao wana post DM za mastaa wakubwa wa Marekani kwa sababu kazi hazionekani. Imeshakuwa kama fashion. Washabiki, wasanii wengi Tanzania washatangazaga wana makolabo, sio akina Lil Wayne, akina Wiz Khalifa, akina Snoop Dogg, akina nani, ziko wapi? Sasa jambo la ku-DM tena limekuwa kama fashion. Kila msanii nimemDM fulani, nimemDM fulani. Basi kazi zitoke wazee wangu. Mbona kazi hazionekani? Nandy da mpaka inapoteza even hata mvuto sasa hivi. Usher Raymond ulisema wewe umemDM, amekubali kufanya remix ya Da. Iko wapi? Hiyo remix ya Da iko wapi? Au unaiandaa? Au ndio ipo kwenye mkakati? Sasa hizo DM zinakuwaga na faida gani? Ndio maana mashabiki wanaonaga kama fashion tu, kama vitu mnavitengeneza mitandaoni tu, DM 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 DM. Watu wanataka vitu vya mtoe ngoma. DM na msanii na faida gani kwa msanii mwenzako? Wewe faida yake ni fanya collabo. Ndio maana mashabiki sometimes wanaumia, wanalalamika, wanawawasha. Unaona kama wasanii wetu wameshaona washabiki wa shamba, si hawaelewi. Yaani basi isiwe mambo ya DM tu zinaishia mitandaoni. Mimi at least ya Jason Derulo kidogo ya Jason Derulo, kwa sababu Jason Derulo mwenyewe kaposti ile post ya Diamond, kaireposti post ya Diamond. Unaelewa? Kariposti pia post ya S2 Kids kwamba yeye ndo katengeneza beat. Kwa at least pale inatia nguvu kwamba inawezekana, inatia matumaini kwamba inawezekana kweli, kwa sababu Jason Derulo ka replay DM na mimi post yako. Kama ka replay post yako, it means unachokiposti na yeye anakielewa. At least yule at least ka repost. Lakini wasanii wengi waishe kuposti hamna kitu. Sasa ilikuwa nakuja kwenye swala la Rayvanny pale. Swala la Rayvanny na Jason Derulo na swala la Diamond na Jason Derulo, la Diamond limetrend sana kwa sababu tofauti ni moja. Wasanii, Diamond ni msanii mkubwa sana. Rayvanny hafiki level ya Diamond. Diamond ni msanii mkubwa. Na hili lazima na mashabiki mjue. Kuna msanii mkubwa na kuna msanii kutengeneza hit au msanii kutrend. Maana yake tofauti yake ni nini? Msanii kuhit au kutoa hit na kutrend na msanii mkubwa. Msanii mkubwa hata asipotoa kazi atazungumziwa tu. Hata akiacha mziki ni content. Itategemea na wewe content ndio upande gani. Content ndio maana wana labels, wana nini. Sasa Diamond na Alikiba wamefika level hiyo. Anaweza kakata miezi 6 story wimbo, lakini yeye ni story. Lakini kuna msanii akikaa muda fulani hawezi kutoa wimbo na story zake na kufa, huyo bado hajafika. Hata kwenye mpira ipo, kuna class, msanii kuwa class na msanii na I mean mchezaji kuwa class na mchezaji kuwa kwenye form. Hata kwenye mpira, watu wa mpira I think mnanielewa.
Watu wa mpira mnanielewa. Kuna msanii kuwa class, mchezaji kuwa class. Kuna msanii kuwa kwenye form, kuna mchezaji kuwa kwenye form. Kuna classic player wameshatengeneza standard, yuko consistent kufanya vizuri miaka yote, consistency, mwendelezo. Huyo tunayesema mchezaji ni classic, msanii ni classic, msanii ni mkubwa. Lakini kuna msanii kuwa kwenye form, kuna mchezaji kuwa kwenye form. Unaelewa? Sasa hao tunasema wana trend au wametoa hiti fulani. Mchezaji kutrend au kuwa kwenye form, labda akafunga magoli mengi au labda akafanya nini, hapo yuko kwenye form, ana trend. Lakini mchezaji kuwa kwenye class, hata asipofunga magoli mengi sana. Mfano Ronaldo. Ronaldo mpaka sasa Euro hana goli hata moja, lakini yeye ndio ana trend. Sasa mchezaji mkubwa. Kina Lionel Messi, mchezaji wakubwa. Jason Derulo kutrend zaidi kupitia Diamond kuliko Rayvanny kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa. Ni msanii mkubwa sana. Ndio maana jambo lake limetrend, kila akifanya jambo lina trend sana. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tukutane next time.